Wakazi wa kijiji cha Limtidi katika kaunti ya Kisumu walifanya maandamano hii leo kulalamikia ubovu wa barabara ya Muhoroni kuelekea Kericho. Wakazi hao waliwashutumu vikali viongozi wa eneo hilo kwa kuwatelekeza, huku hali mbovu ya barabara ikisitisha shughuli za kibiashara baina ya kaunti za Kisumu na Kericho. Laura Otieno anatupa maelezo zaidi.
Taswira katika barabara ya Slota kijijini Limtidi, eneo bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu. Wakazi waliamua liwe liwalo kufuatia hali mbaya ya uchukuzi kijijini humo.
Asante.
Kwa zaidi ya miezi 6, barabara hii imekuwa ikiharibika kila kuchao, huku mafuriko ya hivi punde yakikatiza kabisa shughuli za uchukuzi.
Hii mvua ikirudi itaenda. Hata nilikuwa nataka kupelekewa mahali, hakuna venye ng'ombe itapita hapa ikienda huko. Wamerudi na ng'ombe huko juu barabara ni mbaya.
Mama mkongwe amekufa hapa. Hatujui tutamleta aje. Juu tumeshapata pesa ya ni mchari na ya hash. Tutalipa hash na hash abaki huko kwa lam na tubebe maiti na miguu yetu, ama tukae kama punda tubebe maiti kwa migongo ya wa serikali.
Vilevile, daraja hili lilisombwa na mafuriko huku miundombinu ikisalia kuning'inia waziwazi. Wakazi waliwashutumu viongozi wa eneo hili kwa kuwatelekeza.
MP wetu ni James Onyango Koyo. Tulimpatia kura, hiyo barabara haijatengenezwa. Kenya alifanya ni kukuja na kuiharibu zaidi, kwa sababu alipea mwingine contract mwenye amekuja karibu hiyo njia zaidi. Sasa tunasema wenye tuliwachagua wakule ya mwisho.
Barabara ya Koru Bible kuelekea Ochoria pia imeharibika na kulazimisha wasafiri kutumia barabara mbadala. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.